Karibu MP Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Na pasi hizo sasa rasmi zinaanzia hapa hapa. Story ambayo ilikuwa tunaizungumza ni ya Pamba Jiji, na mwisho wa siku tunamaliza hili wa kupata maoni pia ya Chisano, lakini pia Cheo Lutengano. Unajua kwenye kila nyumba ama kila mtu ana utaratibu ambao amejiwekea kwenye maisha yake. Na mimi bwana, pengine sijui nani ambaye alikuwa hayupo sawa kwenye hili, lakini mimi leo nilikuwa na hoja yangu pia. Nadhani si kila mtu ni mwandishi wa habari. Nadhani haikuwa na maana ya Pamba kuchukua video, maoni yangu, na kupost katika mitandao ya kijamii. Haikuwa na maana for me. Naamini viongozi wa Pamba ni viongozi wakubwa, si ndio? Wana werevu, wapo vizuri, hata media yao pia naona iko vizuri ya Pamba Jiji na kadhalika, lakini sikuona umuhimu huo wa kuchukua video na kupost katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya kutafuta sympathy. Kwangu mimi Pamba ni timu kubwa, imeshacheza ligi na kutoka na ingetoka mara nyingi, si ndio? Amesema huyu Nation hapa amecheza msimu uliopita, ilikuwa inaenda kwenye viwanja mbalimbali. Kama kuna yote alikuwa hayuko sahihi, nafikiri kungekuwa na umuhimu zaidi wa kuchapisha barua na kuiweka pale
Na ndio lugha nyepesi ambayo yes, kutoa taarifa kwa wahusika.
ya kiofisi. Kutoa taarifa ya
Kwanza unatoa taarifa kwa kuandikia barua, na uzuri ni kwamba sijajua nini ambacho kilitumika, lakini kwa Msigwa ambavyo amekuwa karibu na wanamichezo ilikuwa ni rahisi zaidi hata kuzungumza naye kwa simu.
unapiga simu
Yaani kama walikuwa wanaona kuandika barua labda ingewachelewesha yasi wao kwenda kufanya mazoezi, ilikuwa ni jambo rahisi sana kuwasiliana naye kwa simu, na nilikuwa na uhakika kwamba angeshika, kwa sababu nakumbuka jana ametoka kupeleka pesa ile ya goli la mama Simba Bunju, akaenda kupeleka KMC Complex wakati Singida akicheza na KMC.
Itachukua muda. Sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yupo ana uhusiano wa moja kwa moja na shughuli za kimichezo jana. Yaani hakukuwa na mazingira yote ambayo ningeaminishwa kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ameshika simu. Second, kuna wale watu wanaohusika na usimamizi wa kiwanja. Kwa namna ambavyo barua imeandikwa ni kwamba wao walikuwa hawajui taarifa ya Pamba kuja kufanya mazoezi usiku.
Sure.
Kwa hiyo ni swala ambalo walikuwa wanazungumza nao, na ndio maana hapo imerejeshwa barua ya kwamba saa 1 kama na dakika 8 walirejeshwa saa 2 na dakika 8 au saa 1 na dakika 8.
Saa 1 dakika 8 kutoka saa 2 dakika 35.
Yes, wamerejea wakafungua. Yes.
Yaani mimi nakuwa mwisho sana kuamini hakukuwa na umuhimu wa kurekodi video na kupost.
Wakaufungua uwanja. Yani swala lilikuwa ni taarifa, na mimi hapo ndipo huwa yes, lakini hawakuposti video.
Simba wamekosa kuingia uwanjani lini? Tarehe ngapi? Tarehe 7. Lakini hakuna video kwenye page ya Simba. Lazima
Kwa hiyo yani
Lakini zile video kwa mfano kwa Simba, video hazikupostiwa kwenye peji ya Simba, lakini
hizi timu ziwe professional kwenye page yao. Yaani
sasa sisi
zilitoka kwa watu wengi.
kwa mimi nachozungumzia official team
tunazungumza kwenye official page ya timu. Yaani wewe Nation, wewe ukiposti au akiposti, hata angeposti afisa habari wao, kusingekuwa na uzito tofauti na ambavyo imeposti klabu. Yaani ile kuposti klabu sisi tunaamini ni msimamo wa nani? Wa klabu, sio msimamo wa afisa habari, sio msimamo wa nani.
wa club.
Na maana klabu walikubaliana kwamba tuposti kwenye page yetu.
Sure. Ni kama kitu iposti Bongo FM kwenye page.
Yes. Kwa hiyo ina maana ile ilikuwa yani sisi tumeichukulia kwa ukubwa kwa sababu ni timu imeposti, na hata video kusambaa, mtu akichukua video ile kwenye ukurasa wa timu, namna ambavyo ataisambaza tofauti na vile ambavyo akichukua kwenye nani, kwa afisa habari. Kwa hiyo ule uzito ambao Pamba wameutoa kwa ile taarifa, ilibidi twende nyuma yake sasa tuwaulize walikuwa wametoa taarifa kwa nani, au nani ambaye alikuwa amewaambia kwamba uwanja hauwezi kufunguliwa hiyo siku, kwa sababu serikali imerudi na kutoa majibu kwamba kutoka saa 12 wakafungua uwanja saa 1. Kwa hiyo kulikuwa yes, na ndio maana mimi nikasemaje, yani kama kulikuwa na ugumu wa kuandika barua, kulikuwa na urahisi zaidi wa kuzungumza na viongozi ambao wapo karibu na mpira, ambapo kwangu mimi naamini kwa jana Msigwa alikuwa anajihusisha na shughuli za nini, za kimpira.
Na kama Pamba kweli wangekuwa sahihi wangekanusha.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kuzungumza nao tena kwa njia ya simu. Yani jambo la dakika ngapi ni kupiga simu kuuliza imekuwaje uwanja umefungwa, na Msigwa angepewa majibu ambayo angewarejeshea Pamba. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo, sio jambo zuri kwa klabu kuposti vitu ambavyo vinazua taharuki ama vinawagombanisha taasisi moja na taasisi nyingine kwenye mazingira ambayo Upande mmoja hujazungumza.
Yaani ndio maana nikasema mwisho wa siku si kila mtu ni mwandishi wa habari.
Kwani sio kwani klabu malengo yake ni sio kuzua taharuki, ni kutoa taarifa kwa wafuasi wa klabu.
Taarifa ni barua.
Yaani ile ni taarifa ambayo ilikuwa inakwenda kwa
Juzi kati hapa.
Hiyo sio taarifa kaka.
mashabiki wa klabu.
Juzi kati hapa.
Kutoa video ya nani, yani barua, kutoa taarifa kwa umma ya maandishi na kutoa taarifa kwa umma ya video.
Kwa nini sio? Kaka, ngoja. Umeisikiza ile video? Umeisikiza ile video? Kuna mtu alikuwa anaongea pale, alikuwa anasemaje?
Nimeisikiliza ndio. Alikuwa anasema tumezuiwa kufanya mazoezi, sijui na kesho tutacheza hivi hivi.
Sasa pale alikuwa anawaambia kina nani?
Sasa si anatoa taarifa naambia waliofunga uwanja.
Wale mashabiki wa Pamba ambao, ngoja,
Alikuwa anawaambia tumezuiwa kufanya, ina maana anatoa
Hebu
anamwambia nani?
taarifa kwa
Chisano subiri.
Ile taarifa
wahusika wa uwanja.
Nation. Nation Nation.
hatoi kwa wahusika wa uwanja, anatoa kwa watu wa Pamba ambao wameifollow page wapate taarifa.
Please. Mimi ndo Nation na Cholo Tengano tumewashawasikia maoni yenu. Tumsikie Chisano afu tunatamani tungempigia Moses William. Yes.
Sawa.
Yeah. Kwa kama Nation unaweza kumpigia simu wakati Chisano anazungumza, kwa sababu mimi natamani nipate balance story ya kitu husika.
Nafikiri kwa maoni yangu mimi, klabu kiuhalisia ina namna ya kuzungumza kitaasisi. Taasisi zina utaratibu wake wa kufanya mawasiliano. Taasisi sio kama mimi naweza nikaenda kumbi ya starehe kwa mfano nikajirekodi nikapost, au unaona wachezaji wanakuwa na afisa habari wakati mwingine sehemu za starehe, lakini huwezi kuona ameposti. Kuna vitu ambavyo vinaashiria mawasiliano ya kitaasisi kutokana na hadhi. Ukishakuwa taasisi kama klabu, ina njia zake za kuzungumza na ina channel zake za kufikisha ujumbe wanapokusudia. Leo hii klabu inayoshiriki ligi kuu inapo encounter changamoto kwenye mechi za ugenini, wa kwanza kuwasiliana naye anapaswa kuwa mtu ambaye wanamfikia kwa urahisi, ambaye kwangu mimi naamini jana pale wakati wanaenda mazoezini, sina imani kama mwenyekiti wa klabu alikuwepo kwa mfano. Maana yake cha kwanza kwenye taasisi walitakiwa watu ambao wamekutana na ile changamoto wawasiliane na mkuu wa mamlaka kwenye klabu, kama ni mwenyekiti kwa mfano au mtendaji mkuu. Kwa hiyo mtu ambaye angepewa taarifa angepewa msemaji wa klabu au afisa habari, yeye kwa chain of command aifikishe taarifa kwenye ngazi ya juu. Alafu kule juu sasa wao wangefanya mawasiliano ya moja kwa moja na walioko uwanjani kwamba kipi mfanye, kipi msifanye. Kwa mfano mimi siamini kama mwenyekiti ndo aliruhusu klabu iposti video hiyo ambayo inazungumzwa jana ilisambaa, kwa sababu kiuhalisia yeye alitakiwa angekuwa na taarifa angewaambia mnatakiwa kufanya kitu fulani, labda subirini hapo nje tufanye mawasiliano moja kwa moja. Kwa mawasiliano, kwa sababu hiyo ni changamoto ya dharura, na kwa muda huo ingeweza kutumika simu kuwaambia wenyeji wa mchezo wamepata changamoto gani uwanjani. Mwenyeji wa mchezo kwa sababu ndo anaye monitor logistics za mechi ya kesho, angewasaidia wao kuwasiliana na watu wa uwanja wanaosimamia. Kwa angewaconnect wasimamizi na Pamba, alafu taarifa ambayo ingerudi kutoka hapo, wala kulikuwa hakuna haja ya Pamba kuandikia barua watu wa mamlaka uwanja wa Taifa. Watu wangefanya mawasiliano ya dharura tu ya simu ambayo kwangu mimi naona ingekuwa convenient kwa Pamba, wangeruhusiwa kwa sababu Pamba sio timu kutoka nje ya Tanzania kwamba wanatakiwa kufanya ukaguzi mkubwa ili watumie uwanja. Ni timu ya nyumbani, kwa hiyo kuna namna tu mambo, wala mimi siamini kama alikuwa na haja ya kufikia huko.
Na mimi nimetazama Chisano ukizungumzia hilo, nimetazama muda ambao umetajwa na wizara kupitia barua yao, saa 12:35 ndo wamefika uwanjani au Pamba Jiji. Alafu saa 1:08 taa zikawashwa. Ni dakika kama 10 na ngapi hivi
Saa 1:08 taa zimewashwa.
kama dakika, sidhani kama timu inakosa uvumilivu wa dakika 33.
Na in fact mimi si muumini wa kuamini kwamba timu ilifika na dakika 35 33 kwa mfano.
Mimi naamini mtu mzima, mimi nachoka Tunapenda sana sympathy wa Tanzania. Tunapenda sana mambo ya huruma huruma. Huruma haifanyi kazi. Yeah.
Mechi pale inachezwa saa 1, saa 1.
Yeah.
Sitaki kuamini mimi kama hiyo interval iliwafanya Pamba labda waathirike kwenye upande wa maandalizi. Mimi nakumbuka iliwahi kutokea scenario moja, inafika siku ya tukio ndo naambiwa bwana, tunakupunguzia majukumu haya ili ufanye maandalizi mazuri. Sasa ni kama tu tuseme kwa mfano Pamba ndo angekuwa wanafunzi wameshakaa wanasubiri mtihani wa taifa, alafu siku moja kabla ya kufanya mtihani Unapewa kazi unasema itaniathiri hii mimi kesho kufanya mtihani, wakati wewe ulikuwa na maandalizi, si ndio ulikuwa pre-season. Yaani Pamba kabla kucheza na Yanga si kuna mechi kacheza. Wewe unaamini maandalizi ya kutoka hapo kuja na Yanga yalikuwa ni ya jana usiku? Yaani jana usiku kwa mfano Pamba hata let's say wasinge train ndio ingebadilisha nini yani kwa mfano? Kwa sababu kuna wakati inatakiwa tufike tuambiane ukweli. Pamba utafungwa na Yanga kwa sababu uwezo wako mdogo. Ubora wa kushindana na Yanga wewe bado. Ukitokea umemfunga Yanga inatokana na nyinyi mipango yenu mizuri mliokuwa nayo kwa ajili ya mchezo. Lakini siamini mimi mkienda uwanja wa Mkapa siku moja kabla ya mechi ndio mtaenda kuwa na mipango thabiti kabisa ya kusema mtabadilisha kila kitu, kwamba leo hii eti mchezaji wa Pamba ataongezeka uwezo wa kwenda kumkaba Max au Pacome kwa mazoezi yale ya dakika chache kabla ya mchezo. Kwangu mimi naamini Pamba walikuwa wanatakiwa watumie tu njia sahihi ya kuwasiliana, na sina hakika huyo aliyepandisha video kwenye ukurasa wa klabu alipewa hayo mamlaka na nani. Kama ni hisia zake zilimuongoza, basi klabu inatakiwa kumwajibisha kwa sababu kuna namna ameiharibu image ya klabu.
Sure.
Tunapozungumzia taasisi ya mpira wa miguu, tunazungumzia pia brand ya timu inaathiriwa na mambo ambayo aidha anaweza kawa anatoka nje au ndani. Leo hii tungeona Pamba wanachafuliwa na watu kutoka nje, tungelalamika Pamba hajatendewa haki, lakini Pamba wamejichafua wenyewe. Hakukuwa na haja ya kupandisha video ambayo kwangu mimi siamini kama ilikuwa ina haja kwa maslahi mapana ya klabu.
Mimi nataka kusema jambo. Kama kweli Pamba hawakufanya utaratibu kama hii barua inavyosema, wana kazi ya kufanya kwenye management yao ya maandalizi ya mchezo. Kama kweli hawakupiga simu, hawakuandaa logistics zozote kama timu nyingine, kama wao wanavyofanya katika mechi nyingine. Sijui utaratibu wao wa class kwa kujiendesha unakuwaje, kwa sababu ni swala geni kabisa. Kwa sababu mimi nafikiri kama wangekuwa kweli hii barua ya wizara imeongea vinginevyo, Pamba wangejibu, wangekanusha, kwa sababu mlezi wa Pamba si tunamjua.
Wangekanusha.
Angekanusha.
Na yuko active.
Na ipo active. Mbona Simba alikanusha? Yale ya Simba si alikanusha? Zote ni taasisi, na nafikiri taasisi huwa zinafanya kazi pia kwa barua. Sidhani kama taasisi zinafanya kazi kwa kurekodiana.
Changamoto hapo ambayo binafsi naifikiri ni kuna mmoja kafanya kazi kimazoea na kuna miscommunication.
Switcher.
Na wasiwasi huo kwa sababu mpaka nafika pale na wasiwasi, kuna mmoja akafanya kazi kwa mazoea na mwingine alichagua tu kusimamia utaratibu, kwa sababu kwanza okay.
Nimempata Moses hapa, afisa habari wa Pamba Jiji, tuweze kuzungumza naye machache kuelekea kwenye mchezo.
Vizuri.
Moses, kwanza habari ya asubuhi ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mmeamkaje hapa ambapo mimi nilikuwepo usiku?
Sisi tupo swadakta kabisa, kila mtu anadunda dunda tu, tulikuwa tunatamani kukusikia tu ukizungumza kutokea mitaa ya Dar es Salaam bila shaka.
Yeah, of course tumeamka salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna kitu chochote cha kutufanya tusifikie malengo yetu na tuko tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha tunaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji hiyo saa 1.
Mazoezi jana mmefanya kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans ambao mnacheza hii leo.
Miongoni mwa vitu ambavyo tulikubaliana kama management tusivijadili, tusivizungumze ni hili ambalo umeniuliza, kuhusiana na hicho ambacho umeniuliza, pamoja na mambo mengine yoyote ambayo yalitokea ambayo kimsingi kama club tumesema kwa hivi sasa hatuwezi kuyazungumza kwa sababu yatatufanya tufikirie vitu ambavyo haviwezi kutusaidia kwenye mchezo wa hiyo saa 1 usiku. Tumefanya session nyingi sana ambazo tunaamini zitatutosha na zitatusaidia kwenda kupambana kwenye mchezo huo wa baadaye. Kwa hiyo utengano, binafsi yetu sisi kama club tumekubaliana kile ambacho kilitokea jana kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kwa watu kuteleza, kwa vitu vyovyote vile, yani kwa jambo lolote tumekubaliana kwamba tuna focus sasa na mchezo na hatujadili tena ambacho kimeweza kutokea jana.
Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa leo timu ipo sawa na hakuna tatizo lolote.
Hatuna shida yoyote bwana Lutengano kuelekea kwenye mchezo huu, kwa hiyo wala usiwe na shaka, usiwe, kila kitu kipo sawa sawa na tuko tayari kwa ajili ya kucheza mchezo kwa 100% tutatoa ushindani.
Na kuelekea kwenye mchezo wa hii leo, wachezaji gani ambao watakosekana? Kwa sababu taarifa ya mwalimu inaonyesha kuna baadhi ya nyota ambao atawakosa kuelekea kwenye mchezo.
Yeah, of course, wala sio jambo la siri. Matthew Tegis kwa mujibu wa Daktari Dishon Chacha anaweza asiwe sehemu ya kikosi kutokana na changamoto ambayo aliipata kabla ya mchezo wa Namungo, lakini pia akacheza hivyo hivyo, lakini baadaye madaktari wakaona anahitaji kupumzika. Kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatokuwepo. The rest anabaki kuwa ni maamuzi ya mwisho ya kidaktari na benchi la ufundi. Wengine wako sawasawa kuhakikisha wanapambana kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wachezaji ambao wamekuja huku tumekuja nao wako vizuri. Kwa kama kitatokea taarifa nyingine ya mwisho ya kidaktari kwamba mchezaji fulani fulani hatokuwepo, basi tutatafuta namna ya kufanya, lakini kimsingi niseme tu Lutengano, kwa idadi ya wachezaji ambao tuko nao hatuna sababu hata moja ya kuwa excuse yoyote kuelekea kwenye mchezo huu wa baadaye.
Mmejipangaje sasa ninyi kwenda kumaliza Young Africans ambaye anaonekana kuwa na kikosi bora, lakini ninyi pia mmesema mmesajili wachezaji bora kabisa ambao mnaamini wanakwenda kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans ambao watacheza nyumbani?
Sio swala la hawa ambao tunacheza nao, sisi tumejiandaa kushindana na timu zote za ligi kuu Tanzania bara, lakini next kwa sababu ni yeye huyo ndio tunaweza tukamjadili. Mimi nikwambie timu imesajiliwa vizuri, tuna mwalimu mzuri ambaye tuna uhakika anakwenda kutoa ushindani mkubwa kwenye mchezo wa leo. Kwa wale ambao wanapenda mpira mzuri na mpira wa ushindani watafurahia kunako mchezo huu wa leo. Kwa hiyo tunaheshimu kila kitu kutokea kwao, tunaheshimu ni mabingwa watetezi almost si mara nne mara ngapi, kila kitu tunaheshimu kutokea kwao, ni giant ni nini, kila kitu. Lakini kwenye mpira haikuzuii wewe kama una plan kuelekea kwenye mchezo, basi uogope kushindwa kutekeleza jambo lako. Kwa hiyo Young Africans tunawaheshimu kama nilivyotoka kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba tunakwenda tukiwa tuna asilimia kubwa za kwenda kupambana na kwenda kuitetea nembo ya klabu yetu.
Nikushukuru sana kwa kuungana kwenye kipindi cha kwanza kabisa cha michezo nchini Tanzania, script ya vipindi vya michezo nchini.
Shukrani sana, karibu wakati wowote.
Sawa.
Sasa hapo ukimsikiliza Moses William utakuja kwenye philosophy ya Marshall McLuhan, mwanafalsafa wa mawasiliano ambaye anasema kwenye mawasiliano yoyote unayoyafanya kwenye chain of communication, ukigundua kwamba kuna sehemu wewe una mess up, huna sababu ya kuendelea kuzungumzia ulipo mess up, huna sababu. McLuhan anasema, Marshall McLuhan. Lakini pia kuna filosofia moja inasema kisha ujua ukweli, hata kama una ukweli kiwango gani, lakini ambao hauwezi kusaidia usiseme. Sijui ushanifahamu, kwa sababu haitakusaidia chochote. Wao watastiki hapo, lakini kwa sababu McLuhan tutaamini kwamba Pamba Jiji wamegundua ni wapi ambapo walipokosea, ndio maana hawataki tena kuendelea kuzungumzia, kwa sababu kama wangekuwa right wangesimamia ukweli ambao waliuportray tangu mwanzo, ama wangesimamia kile ambacho walikisema tangu mwanzo, lakini kwa sababu kina msingi wa ukakasi, ndio maana hawaoni sababu labda ya kuendelea kuzungumza. Na tangu pale mwanzo nilikuwa nasema nina mashaka, kuna mmoja ambaye amefanya kazi kwa weledi na mwingine amefanya kazi kwa mazoea. Ukisoma taarifa ya wizara inaeleza kwamba hawakuwa wamepewa taarifa kwamba Pamba watakuja kufanya mazoezi pale. Excuse ambayo naweza nikawapa wizara, kwanza ni kweli kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa bado upo kwenye majaribio na matengenezo. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa trial and error, na nafikiri wakati wa tamasha la Simba Day kuna muda uliona taa kama zinajaribiwa, zinaenda ilikuwa ni Simba Day kitu kama hicho, kama sio Simba Day, yes, nafikiri ilikuwa Simba Day. Kuna muda taa zilikuwa zinazimwa, kuna muda baadaye zikawa zinarudi, kuna muda yani kwa mtu yeyote ambaye yupo sawa sawa alikuwa anajua kwamba hapa kuna maandalizi. Zile taa ni mpya jamani, zilizofungwa pale Benjamin Mkapa. Alikuwa anajua kwamba kuna maandalizi ya kitu fulani ambacho kinaendelea kufanyika. So taarifa inaeleza kwamba mafundi walivyomaliza kazi yao, mafundi wa umeme wakaondoka. Sasa huwezi ukalaumu, kwa sababu mimi nafikiri kitu pekee ambacho kinaweza kikawa kinatuachia maswali, Ni nani ambaye aliwafungulia geti waingie kwenda kufanya mazoezi akiwa anajua mafundi hawapo?
Ndio umesema mazoea. Unajua uwanjani pale unaweza ukabisha bisha, mwisho wa siku tu watu wakachoka
Yes.
Alafu ile
kukusukuma sukuma tu wakakufungulia
Na kuna ile
kule ya
uingie.
kuepusha
kushikilia yeye kuja kusema getini walitukatalia, watu wanawaruhusu mpite.
sasa ile kuepusha nongwa, watu wanakuambia tu okay, piteni.
Au tupishe tukafanya hivyo hivyo, sisi tunajua.
Au anaweza kakwambia tu.
Unajua tupishe tutafanya gizani. Alafu.